Bwana asifiwe. Ndio. Bwana asifiwe sana. Hebu mgeukie mwenzako, simama kwenye kiti, msalimie mwenzako, mwambie leo ni siku njema. Haleluya, haleluya. Salimia, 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 halafu rudi tuendelee na ibada yetu. Bwana asifiwe. Hebu tukae, tukae tuendelee, tukae tuendelee. Tunamshukuru Mungu sana, tumerudi salama. Tunashukuru sana. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata muda wa kupumzika kidogo, na nilipewa taarifa wengi sana leo wako nje. Familia ya Kiligiti wote nao wako likizo, familia ya mzee Abeli Bubonye naye na watu wengine pia wamekuwa invited kwenye eventi tofauti tofauti. Kwa hiyo wale ambao tupo leo bado tunasonga mbele. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu naomba tuandae sadaka zetu tuweze kumtolea Bwana, halafu tuendelee na neno la leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninafurahi kuwaona watoto wetu. Mungu awabariki sana. Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya watoto ambao Bwana ametupa. Amen. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa na safari nzuri, tuliweza kusafiri salama kabisa na tukaweza pia kuwa na muda mzuri wa kupumzika. Unapumzika, lakini unapokuwa na watoto unapumzika na watoto. Amen. Na unaelewa ni nini maana ya kupumzika na watoto. Watoto bado wanahitaji kuhudumiwa pia. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ngumu kupumzika vile unavyotamani, lakini hata hivyo Bwana ni mwema. Haleluya. Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka. Kama unatoa cheki utaiandika kwa kanisa kama unavyoona kwenye TV screen, na kama unatoa cash utapata bahasha hiyo. Kama tunavyokumbusha, usisahau kuandika majina yako kwenye bahasha hiyo. Amen. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo na wote ambao mmeweza kufika. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya Pastor Nnunu. Bwana asifiwe. Tumpigie Mungu kwa ajili ya Pastor Nnunu. Tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya Pastor Nnunu. Anaendelea kuwa baraka kubwa kwetu, anaendelea kuwa baraka kubwa kwa kila mmoja wetu. Tumefurahi kuwaona praise team, tuliwamisi sana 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 kabisa. Na poleni na majukumu, poleni sana na majukumu. Namshukuru Mungu sana kwa hayo yote. Kama uko tayari kutoa sadaka yako, nitaomba tusimame, tutaimba pambio.
Naomba praise team warudi, tutaimba pambio, halafu tutamletea Bwana sadaka. Pastor Noah atatusaidia kuimba leo.
Haleluya. Tukue, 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 tukue na kuongezeka imani. Tukue na kuongezeka imani. Tukue, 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 tukue na kuongezeka imani. Tukue na kuongezeka imani. Tukue, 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 tukue na kuongezeka imani. Tukue na kuongezeka imani. Oh, tukue, we, tukue, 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 tukue na kuongezeka
Imani, tukue na kuongezeka imani.
Paulo na Sila, Paulo na Sila walikuwa na kuongezeka imani, walikuwa na kuongezeka tukue,
Tukue, tukue, tukue, tukue, tukue na kuongezeka imani.
tukue,
Tukue na kuongezeka imani.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Ngolanga ikolo, ekolo Yesu mosungi na ngai papa, kangolanga na bika, ngolanga ikolo, ekolo Yesu mosungi na ngai papa, kangolanga na kangolanga ikolo, ekolo Yesu mosungi na ngai papa, kangolanga na bika zambe, kolo Yesu mosungi na ngai papa. Baba, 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 yatupasa kukuabudu. Baba, yatupasa kukuabudu. Baba, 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 oyatupasa kukuabudu. Baba, yatupasa kukuabudu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Nitakwenda kuiombea sadaka. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ambaye hakuna Mungu kama wewe, wala hakuna mwenye nguvu kama wewe. Maneno yako yanasema ya kwamba malaika wanakuinamia na kukusujudia.
Wakisema ya kwamba unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Na cha ajabu ni kwamba masaa 24 wanafanya hivyo. Hiyo inaonyesha jinsi ambavyo una nguvu na uweza. Hivyo inaonyesha ya kwamba tunatakiwa kukuabudu tunapolala, kukuabudu tunapoamka, katika jina la Yesu. Kwa ajili ya macho uliyotupa, tunalibariki jina lako Bwana. Asante kwa ajili ya matoleo uliyotupa Bwana. Asante kwa kutupa pa kulala, asante kwa kutupa chakula, asante kwa kutupa kazi Jehova. Hata yale mengine ambayo hujayafanya unakwenda kuyafanya. Yale ambayo yanafanya ufahamu wetu unashindwa kuelewa, unakwenda kuyafanya. Kwa maana ikiwa ni kazi utakwenda kutupa, ikiwa ni waume utakwenda kutupa, ikiwa ni watoto utakwenda kutupa, kwa maana wewe ni Mungu ambaye hujakaukiwa. Yalabashanda yamani ya kamando boko sataya. Tunakurudishia sifa na shukurani asubuhi ya leo. Tunasema asante Yesu, asante kwa nguvu zako na uweza. Tunamkemea shetani sasa, tunaenda kinyume na kazi ya yule mwovu, tunaenda kinyume na mapepo na roho chafu katika jina la Yesu. Tunajikabidhi mwako Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Ukambariki kila mmoja aliyekutolea, na wale ambao kuweza kukutolea ukawapa waweze kutolea katika jina la Yesu. Ponya magonjwa ya watu wako Bwana, kwa maana umesema nyumbani mwako ni kama hospitali. Tunapokuja nyumbani mwako tunaponywa magonjwa rohoni na mwilini pia, katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu. Tunaomba na kukushukuru. Amen. Amen.
Tukae. Tunamshukuru Mungu sana kwa asubuhi ya leo na namna ambavyo Bwana anaendelea kuwa mwema kwetu na kwa kanisa pia. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi ambao anatulinda kila siku. Unaposafiri alafu unaona umerudi, ni muhimu sana kumshukuru Mungu. Barabarani kuna shughuli nyingi, barabarani kuna mapepo mengi, barabarani kuna mengi. Ni mkono wa Bwana unaotulinda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ulinzi wake na namna ambavyo anatulinda sote. Tunakuwa kwenye magari kila siku, si ndio? Nasema tunakuwa kwenye magari kila siku, si ndio? Na Bwana anatuepusha na mengi ambayo hata hatuyaoni. Tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu leo kutoka kitabu cha Judges. Judges. Ni nini kwa Kiswahili? Waamuzi. Wow. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16, tutaanzia mstari wa kwanza, tutasoma mpaka mstari wa 16. Bwana asifiwe. Kama una Biblia yako utaifungua na tutasoma pamoja kwa kirefu. Nitapenda kumuomba, nitasoma mwenyewe. Amen. Tumefungua Biblia zetu, si ndio? Wangapi hatujafungua kwa sababu hatuna Biblia? Ni vizuri kuja na Biblia kanisani hata kama tunatumia screens. Bado ni muhimu sana kuja na Biblia. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa asubuhi ya leo, mchana wa leo, siku ya leo na yote unayoyatenda katika kanisa hili. Asante kwa matendo yako makuu, asante kwa ulinzi wako, asante kwa kutupenda, asante kwa kutujali, asante kwa kutupigania, asante kwa kututendea mengi. Asante kwa sababu hata leo ni kwa mkono wako tunaendelea mbele. Asante Baba kwa sababu yote tunayoyaona yanatoka kwako. Asante Kwa sababu unatulinda na mengi. Ninasimama mbele yako Bwana kusema maneno haya na watoto wako asubuhi leo na mchana wa leo, katika jina la Yesu. Roho wako akakae juu yangu, Roho wako akakae juu yetu, Roho wako akaseme na mioyo yetu, Roho wako akaguse mioyo yetu, Roho wako akatukumbushe yale ambayo tunahitaji kukumbushwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema na mioyo yetu Mtakatifu, sema na mioyo yetu Baba, sema na mioyo yetu Jehova, sema na mioyo yetu Mungu unayetukuka, sema na mioyo yetu Baba tunayekutegemea. Tunakushukuru Bwana kwa asubuhi ya leo, tunakupenda, tunakutukuza. Ni kwa jina la Yesu tunaombea kila mind. I pray for every mind in this room in the name of Jesus. I pray for every mind in the name of Jesus. I pray for every mind in the name of Jesus. Speak into our minds, oh God. Speak into our minds, Lord God. Speak into our minds, oh God. Kwa jina la Yesu, sema na maindi zetu, gusa maindi zetu, gusa mioyo yetu, gusa mioyo yetu Bwana, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa yote, in Jesus name, and everybody say amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. The title of my message this morning, this afternoon, is God's Grace and the Consequences of Playing with It. Grace kwa Kiswahili ni nini? Kwa hiyo neema ya Mungu na athari za kuichezea neema ya Mungu. Wangapi tunaamini tunaichezeaga neema ya Mungu? Na mimi naamini tunaichezeaga neema ya Mungu. Mungu anakutendea mema, anakupa neema yake, unaizoea, halafu unashindwa kurudi kwa Mungu kuonesha na tunashindwa kurudi kwa Mungu kumuonesha namna ambavyo tunamshukuru na kumheshimu kwa sababu ya neema yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunasoma habari ya Samsoni, namna ambavyo Bwana alimchagua tangu tumboni. Si unajua na ninajua kwamba si wengi wanachaguliwa tangu matumboni mwa mama zao kufanya kazi maalum madhabahuni au kufanya kazi maalum katika jumuiya ya watoto wa Mungu. Wako ambao Bwana anawachagua tangu wakiwa tumboni. Samsoni alipata neema ya Mungu. Samsoni alipata upendo maalum wa Mungu, akachaguliwa kusimama kuwa mpiganizi, kuwa mtetezi wa kabila ambalo Bwana alikuwa amelichagua. Bwana asifiwe sana. Kuna namna ambavyo tunabidi tuelewe, Bwana akikuchagua kusimama kwa ajili ya watu kadhaa, kusimama kwa ajili ya mambo fulani, lazima ujue ni namna gani unapaswa kukubali kwanza ni neema ya Mungu umechaguliwa kuifanya kazi hiyo. Wako wengi wanatamani kuchaguliwa na Mungu, lakini bado hawaoni kama wamechaguliwa. Bwana anapokuchagua ni jukumu lake kukupatia nyenzo za kazi. Bwana anapokuchagua ni jukumu lake kukufundisha. Bwana anapokuchagua lazima kitu kimoja kiwe juu yako, anointing, upako wa kuifanya kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana inahitaji upako. Haleluya, haleluya, nimesema haleluya. Kuna namna Bwana anakuwekea upako wa kufanya kile alichokuitia ili kiweze kumpa Mungu utukufu. Samsoni tunakwenda kusoma habari zake kwa kifupi, lakini historia yake ni ndefu. Alizaliwa akawekwa mahali ambapo hakutakiwa kunyolewa nywele, ilikuwa ni nadhiri ile. Akawa na nguvu sio za kikawaida, akawa ni mtetezi, hakupewa zile nguvu kwa ajili yake mwenyewe, hakuchaguliwa kwa ajili ya faida yake mwenyewe, hakuwezeshwa kwa ajili ya faida yake mwenyewe. Alipewa nguvu, alichaguliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Lakini Bwana anapokuchagua, anapokupaka mafuta, anapokuweka pembeni ili ufanye kazi maalum, by nature unakuta na wewe jina lako linapanda, sifa inapanda. Na wakati mwingine sifa inavyopanda, tunaweza kujikuta kama wanadamu tunasahau kwamba pamoja na sifa kupanda, bado hatutakiwi kubadilika, kuacha kufanya kazi ya Haleluya. Haleluya. Sifa inapopanda haituambii kwamba tusahau lengo la Bwana kutuchagua na lengo la Bwana kutupaka mafuta. Bwana anatupaka mafuta kwa makusudi kamili. Bwana anapokuchagua anajua madhaifu ulionayo. Bwana anapokuchagua, wengine anawachagua tangu tumboni, lakini hategemei kwamba wanapozaliwa na kutembea naye siku zote watakuwa watakatifu. Anajua umevaa mwili. Sema umevaa mwili. Sema umevaa mwili. Unapokuwa umevaa mwili unatembea duniani, lazima kila mara, every now and then, kuna mahali mwili unafanya kazi yake. Lakini mwili unapofanya kazi yake, Bwana anategemea kwamba hata ikitokea ukianguka utasimama tena. Haleluya, haleluya. Lazima tujue namna ya kujikusanya na kuinuka tena na kuendelea kuweka macho yetu kwa lile ambalo Bwana ametuitia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Samsoni akachaguliwa, hakuomba kuchaguliwa, hakupiga kura kuchaguliwa. Mama yake hakusema maneno maalum. Bwana aliamua kutoka kwa mpango wake mwenyewe. Aliamua kwamba huyu nitamchagua kwa kazi maalum. Hebu tusome habari ya Samsoni. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba. Kumbuka huyu ni yule aliyechaguliwa na Bwana. Jina lake likawa kubwa, maana alipiga na kuua wengi. Maadui zake wote walikuwa wanamtambua kwa mkongoto. Sema mkongoto. Sema mkongoto. Samsoni anajulikana sana kwenye Biblia kwa ajili ya nguvu zake. Lakini si nguvu zake kama zake, ni nguvu ambazo Bwana alim. Haleluya. Haleluya. Nataka upay attention, nataka tuhubiri pamoja. Nguvu ambazo Bwana alimpa, Bwana alimpa zile nguvu kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana alimpa kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Kwa hiyo unapopewa kazi maalum na Bwana, vinaambatana na wewe kujulikana. Amen. Amen. Samsoni jina lake likakuwa, akajulikana sana. Lakini akajulikana kama nani? Kama nani? Mtu maalum. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na watu walijua kwamba nguvu alionayo sio nguvu ya kawaida. Watu walijua kwamba kuna kitu maalum kutoka kwa Bwana kiko juu ya Samsoni. Kila walipojaribu kuweza kumweka chini au kumuua walishindwa. Kwa nini? Kwa sababu siku zote alitembea na nguvu ya Bwana. Mahali pengine alikuwa akibanwa, kunatokea tu muujiza, Bwana anatuma nguvu isiyo ya kawaida. Na pale ambapo Samsoni anakuwa anashangaa, akiwa katikati ya kushangaa, nguvu zisizo za kawaida zinamuingia. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alikuwa amemchagua kwa kazi maalum. Sasa hapa panashitua. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke nani? Tamka bila kuogopa. Unajiuliza wewe unatafuta nini huko? Tuendelee. Akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku. Habari zikasambaa, kwa sababu jina lake lilikuwa juu. Bwana anapokupandisha kuna biashara hutakiwi kufanya. Bwana anapokupandisha kuna mahali unatakiwa usiende. Bwana anapokupandisha na anakuchagua na weka anointing, kuna vitu unatakiwa usifanye.
Bwana usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamua. Mpaka hapo unaona jinsi ambavyo Bwana anapokuwa amekuchagua na amekupatia upako na akakuwezesha kufanya yale ambayo kwa akili ya kibinadamu na kwa uwezo wa kibinadamu huwezi kufanya. Bwana anapokuanoint, upako wa Bwana unakufanya ufanye makubwa. Mimi nataka kuamini kwamba kuna kiasi fulani cha upako, sio mkubwa, ni kiko ndani ya neema ya Mungu. Kiasi fulani cha upako ambacho unapozaliwa kinakuwa tu juu yako. Unaanza kuweza kufanya vitu fulani ambavyo watu wengine hawawezi. Tunasema talent. Unaanza kuwa na uwezo wa kufanya vitu fulani ambavyo sio kila mtu anaweza. Ni kwa sababu Bwana amekuchagua ujue kuimba. Bwana amekuchagua uweze kufanya hiki. Bwana amekuchagua uweze kuwa na akili, usaidie kanisa, usaidie kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, nasema Bwana asifiwe. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Samsoni akawa amechaguliwa, lakini Bwana anapokuchagua na kukupa uwezo, haiwezekani ukaanza kufanya mambo makubwa, jina lako likapanda, halafu unavopanda maadui wakawa hawapo. Haiwezekani. Kadiri Bwana anavyokupandisha na maadui wanaongezeka. Sema amen. Sema amen. Bwana anapokuwekea kaupako kadogo, jamani, upako unavutaga maadui. Upako unavuta kila kitu. Kwenye upako utapendwa na watu, kwenye upako utachukiwa na watu. Mungu atusaidie sana. Hata kama wewe Bwana amekubariki, unajua kusimama kwenye jukwaa la siasa na kuongea siasa mpaka kila mtu akashangaa, huo uwezo Bwana amekupa. Hata ukiweza kuwa MC, unaweza kuwa MC event vizuri, ni Bwana amekuwekea upako ambao mtu mwingine hana. Kuna wengine Bwana amewapa upako wa kuweza kupika vizuri. Akipika pilau, unasema pilau imepikwa kweli kweli. Sema pilau imepikwa kweli kweli.
Pilau imepikwa kweli kweli.
Kuna tofauti kati ya kupika pilau na kuchemsha pilau. Come on somebody. Nasema come on somebody. Pilau likitengenezwa vizuri, likapikwa vizuri, unaweza ukajikuta umefungua na wakati ulikuwa umefunga. Haleluya. Haleluya. Huo ni upako ambao Bwana amekuwekea kufanya vitu ambavyo wengine hawawezi. Kama huwezi, huwezi tu. Unaweza ukaenda ukafundishwa, lakini kila ukikarangiza, ukitengeneza ile nini garlic ile, ukatengeneza, ukaweka mafuta yako pale, ukatupia shwa shwa, kila kitu ikipigwa, ikipigwa, ikionjwa haiko tamu vizuri. Wale wenye upako mikononi, anaweza kuwa mbali akarushia tu chwa, akageuza pa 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 pa, ikipigwa kwenye sahani unajikuta unachanganyikiwa. Haleluya! Sema upako una nguvu. Sema upako una nguvu. Sema upako una nguvu. Glory to Jesus. Na upako huo ni neema ya Mungu peke yake. Daudi anasema, who am I that you're mindful of me, that you're thinking of me when I call? Who am I? Mimi ni nani kwamba unanijali kiasi hiki? Ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Ninaiona neema ya Mungu juu ya kila mtu hapa ndani. Nikimwangalia mwanangu Doni amepewa neema ya akili, wakati sisi wengine tunahangaika. Niliona kivideo kidogo, kwenye mtu alikuwa anatupa clip cha video, mtoto mmoja wa Kichina. Hesabu imeandikwa nafikiri 1 jumlisha 2. Ameweka ubaoni aandike jibu. Anaangalia zile namba, anajumlisha, vinashindikana. Anajumlisha Vinashindikana. Unajiuliza ni shida ni nini hapa? Kuna wale wengine ambao hatujafanikiwa sana kuwa na akili sharp, lakini kuna wale ambao Bwana amewapa akili ya juu. Kuna upako hapo juu yake. It's a favor of God. Hallelujah. Hallelujah. Na Bwana anafanya makusudi, anamwezesha huyu kwenye hili, anamwezesha huyu kwenye lile, anakuwezesha wewe kwenye hilo, ili tukikutanika pamoja, tukifanya kitu kimoja pamoja na kwa umoja, kinakwenda mbele. Hatuingiliani kwa sababu tumepewa upako tofauti tofauti. Mungu amempa upako Pastor Nnunu wa kuwa nabii. Mimi siwezi kujiingiza kwenye upako wake wa kuwa nabii. Bwana amempa upako Ima kuwa mpiga gitaa mzuri. Nikijaribu kuingia kwenye maeneo yake nitakwama, nitaanza kutumia nguvu nyingi wakati yeye hatumii nguvu kabisa. Upako unapokuwa juu yako unakufanya unafanya vitu bila kutumia nguvu nyingi. Wale ambao wanaiga inabidi watumie nguvu nyingi sana, kwa sababu sio upako bali ni nguvu. Upako jamani una nguvu nyingi sana, na upako unapokuwezesha kufanya mambo makubwa, jina linapanda. Sema jina linapanda. Sema sifa inapanda. Sifa ya Samsoni ikapanda kila mahali. Sifa ya Samsoni ikapanda kila mahali, lakini kila sifa inapanda na maadui wanapanda. Huwezi hata siku moja ukaweza kupanda halafu ukakosa maadui. Haiwezekani. Tena ni ajabu sana, wakati mwingine hata hujapanda sana, hujapanda sana, umenunua tu kagari kako kanakuwa kanazima mara moja moja, watu hawajui, lakini ako kagari kama ni kabovu, kuna mtu mmoja tu atakuwa anakuchukia. Huyo naye amenunua gari basi anazurura zurura. Si ni Mungu atusaidie. Upako unavutaga baraka na upako unavuta maadui. Samsoni akaanza kuwa anatafutwa. Tumesoma. Na anatafutwa sio achafuliwe jina, kwa sababu walishindwa kuchafua jina. Mwangalie jirani yako, usema walishindwa kumchafua jina lake. Kwa hiyo walikuwa wanamtafuta, sio kumchafua jina, walitafuta wamfute duniani. Upako ukikolea unasumbuaga ufalme wa shetani. Upako ukikolea unasumbua ufalme wa shetani. Utaniongeza sauti kidogo hapa, natumia nguvu nyingi sana. Upako ukikolea unasumbua ufalme wa shetani. Samsoni akaanza kutafutwa. Tunasoma mstari ule wa 3 sasa. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Hebu angalia nguvu zisizo za kawaida. Walifunga lango na kufuli ngumu, wakawa wanamvizia. Maandiko yanasema usiku akanyamaza. Kunyamaza kwao sio kupumzika. Mnanisikia? Usiku walinyamaza, sio kupumzika, walinyamaza kumvizia. Hivi mnajua usiku ni mzuri sana kumvizia mtu? Usiku ndio mahali pazuri pa to bring somebody down. Ndio maana hatupaswi kuwa na ushirika na usiku. Haleluya, haleluya. Hatupaswi kuwa na ushirika na usiku kwa sababu mshtaki wetu Ibilisi Shetani, that's good voice, I like that. Mshtaki wetu Ibilisi Shetani anautumiaga usiku kutuwinda. Tuko pamoja? Shetani anautumia usiku kutuwinda. Wakautumia usiku ile kumvizia Samsoni. Lakini kwa sababu alikuwa na connection na mbingu, hata Alikuwa ananyemelewa, anategwa usiku. Roho aliyekuwa akicommunicate naye akamshtua usiku huo wa manane. Maandiko yanasema akaamka, akaondoka, akakuta geti lime, akasema wahuni, akasema wahuni. Kwa hiyo uzuri wa kuwa umechaguliwa na Mungu na kuwekwa upako na Mungu, wakati adui anakunyemelea, wakati adui halali anatafuta namna ya kukukomesha, wakati adui halali anatafuta namna ya kukumaliza, kukuteketeza, Bwana aliyekuwekea upako, upako huo pia una mahali ambapo kuna communication. Sema communication. Sema communication. Kila mahali shetani anapokuzingira, mawasiliano yanakuja kutoka mbinguni. Samsoni akashituka akasema kuna kitu kinafanyika, ni usiku wa manane, nimelala lakini sijalala. Unajua upako ukiwa juu yako unaweza kuwa umelala lakini hujalala. Sema nimelala lakini sijalala. Sema nimelala lakini sijalala. Sema usinichezee ukadhani kwamba nimelala. Sema kwa sababu nimenyamaza, usidhani kwamba sisikii unayoyasema. Kama ongea kwa sauti, mbona unaongea kama hutaki? Eh? Sema kwa sababu nimenyamaza, usidhani sisikii unayoyasema. Sema kwa sababu unaniteta, usione kama nimekaa kimya ukadhani sisikii. Unanichukia kwa sababu ya upako juu yangu, na mbingu zimeshaniambia kwamba unaninyemelea, unaninyemelea, unatangaza ubaya kuhusu mimi, unatangaza maneno kuhusu mimi, unatafuta kuchafua jina langu. Ngoja nikutumie ujumbe leo. Jina langu halichafuki, jina langu halichafuliwi. Dhambi peke yake ndio inaweza kuchafua jina langu, lakini nimeweka mbali dhambi, nimeiweka mbali dhambi. Ninakusikia unapotafuta kunichafua. Sema sichafuliwi, sema jina langu halinichafui. Kila unaponichafua unanipandisha juu, kila unaponichafua jina langu linapanda juu. Pigia Mungu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Sauti yangu ina struggle. Somebody has to leave, give me some hot water. Haleluya. Mama tulia tu, watafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Samsoni likawa linasambaa. Kila wakitafuta kulichafua jina la Samsoni wanashindwa. Kila wakitafuta wakamtegea hapa, ameingia. Si, Mungu ni wa ajabu sana. Akiwa amekuchagua, hata ukiingia kwenye dhambi, hata ukiingia mahali ambapo kuna vitu visivyo, kama Bwana amekuchagua, neema ya Bwana bado inaendelea kuwa juu yako. Samsoni aliingia kwenye nyumba ya kahaba, aliingia kwenye nyumba ya kahaba, lakini bado Bwana alimshitua kwamba kuna watu wanatafuta kukua. Amka uondoke. Bwana akikuchagua akakuwekea upako na kuambia muki, watakaotafuta kukuchafua watajaribu, lakini hawawezi, kwa sababu sio wewe, bali Bwana anayeishi ndani yako. Piga Mungu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Samsoni akashituka, akaamka, akaenda, akakuta mlango umefungwa. Akagundua alivyoshituliwa ilikuwa ni sahihi. Maanake wahuni, sema wahuni, nataka useme kwa sauti, sema wahuni walikuwa wananitafuta.
Wahuni. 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 Walikuwa wananivizia.
Sema, sema, sema wambea walikuwa wananitafuta. Sema wenye vinyongo walikuwa wananitafuta. Sema wenye wivu walikuwa wananitafuta. Haleluya, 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 haleluya. Nakwambia Bwana akikuchagua anakuwekea upako, huhitaji kupigana na mtu. Bwana anatangulia mbele yako. Jesus.
Jesus. You're preaching good.
Let me take a sip.
Yeah, you need that. You need that. You're preaching real good.
Bwana asifiwe sana. Unatafuta kumchafua Ima. Unatafuta kumchafua Emanuele Tambwe.
Mzee wa ushindi.
Eh?
Mzee wa ushindi.
Usijue kwamba unapigana na upako, sio yeye. Come on somebody. Unajaribu kupigana na upako, sio yeye. Unajaribu kumchafua Tumaini Kaisi. Usijue ya kwamba sio yeye, ni upako ulioko juu yake. Unajaribu kumchafua Maiga. Usijue ya kwamba humchafui yeye, unajaribu kupiga na upako ulio juu yake. Unajaribu kutafuta kumchafua Pastor Nnunu na kumsemea uongo huko nje. Haujui ya kwamba unajaribu kugusa upako. Maandiko yanasema touch not my anointed, do no harm to my prophets. Unachojaribu kucheza hujui unacheza na nini. Haleluya, haleluya, haleluya! Pigia Mungu makofi. Samsoni akaamka usiku wa manane, sema usiku wa manane. Akaamka usiku wa manane, akaenda mlangoni, akawakuta wahuni wameweka vifaa vyao. Wahuni wameshatega, wanajaribu kumvizia wamuue, lakini kwa sababu upako ulikuwa bado uko juu yake. Upako ukiwa juu yako, listen, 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 listen. Adui akikuchokoza wewe nyamaza tu. Bwana atakapokuongoza sasa, ni zamu yako kushughulika. Anakupa nguvu zaidi, anakupa uwezo zaidi. Samson anafika kwenye lango, anakuta lango limefungwa kweli kweli. Nguvu ambazo za upako, nguvu za upako, nguvu za upako, nguvu za upako zikamjilia. Nguvu za upako, upako unapopewa upako, upako lazima uwe juu ya kila kinachokukinga. Haunielewi, haunielewi. Upako unapopewa upako, upako lazima uwe unapita kile kinachokupinga. Upako hauna thamani kama hauwezi kuwa juu au zaidi ya kinachokupinga. Ndio maana maandiko yanasema the anointing breaks the yokes. Upako una nguvu ya kuvunja vizuizi jamani. Haleluya, haleluya jamani, nasema haleluya, siwasikii. Nasema haleluya Dorin, nasema haleluya, nasema haleluya, nasema haleluya, haleluya. Pigia Mungu makofi. Samsoni ule upako ukamjia, maana amekutana na kizuizi. Kila unapokutana na adui, usichanganyikiwe utamshughulikiaje. Kwa wakati wa Bwana, Bwana atakupa uwezo. Kama ni kumnyamazisha kwa maneno maalum, Bwana atakupa hayo maneno. Kama ni kumnyamazisha kwa namna yote, Bwana atakupa uwezo. Sijui kama Bwana mpaka leo anatupa uwezo wa Samsoni kwamba mtu akikusumbua unamdunda. Haleluya, haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie sijui kama leo Bwana anaendelea kutoa upako wa kudunda watu. Lakini Samsoni alipewa upako wa kudunda watu wanaosumbua. Kuna wengine wetu unatamani Bwana akupe upako wa Samsoni. Haleluya. Kuna watu unatamani Bwana akupe upako wa Samsoni. Wewe sio kuhubiri, wewe sio kuimba, wewe kazi yako kudunda wanaosumbua kazi ya Bwana. Haleluya. Kwa sababu kuna watu anaweza akakuchokonoa, akakuchafua, unatamani umkunje. Mnajifanya kama mmeokoka sana kwamba hakuna mahali unatamani umkunje mtu. Acheni jamani, tuwe wa kweli. Kuna ile wakati mtu anakuchokonoa mpaka anakufika mwisho unasema sasa enough is enough. Hata kama hujui Kiswahili vizuri. Unasema wewe umekuwa unanichokota kila siku, mimi nanyamaza. Unanisogelea na nyamaza. Unanisogelea leo utanitambua wewe, hunijui wewe. Samson akafika kwenye lile lango. Che, ni kama nampiga picha. Alikusanya Kama vile ni kamlango kabati. Unajua milango ya bati ya nyumbani ya wengine mmelelewa nyumba za maalum special. Hakuna milango ya bati. Sisi tunajua milango ya bati. He? Mnaijua. Na mlango wa bati unakuwa ni maendeleo, sababu kwa kawaida wakati mwingine kunakuwa na mlango wa majani. Unaweza ukafunguliwa kwa mkono au kwa mguu, si ndio? Si nimesema si ndio? Samsoni akakusanya. Halafu upako ni wa ajabu sana. Badala ya kukusanya atupe pembeni, alikusanya tumilango na kufuli lilokuwa limefunga geti, akaondoka navyo. Mimi napenda sana hiyo. Yaani kama watakuwa na mpango wa kufunga tena geti, wana kazi mpya. Patamu sana. Hebu tuendelee kumsoma Samsoni. Tunazungumzia neema ya Bwana. Amen. Upako maalum. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa nani?
Delilah.
Nao wakuu wa Wafilisti, kumbuka Wafilisti ndio walikuwa maadui zake, wakamwendea wakamwambia, wanamwambia nani?
Delilah.
Delilah, mbembeleze upate kujua asili. Ngoja niseme kwa lugha yangu sasa, upate kujua asili ya mkongoto anaotupatia, asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu. Ulisikia neno hilo? Maanake walikuwa wengi wanaongea na Delila, wanamwambia Delila kwamba ukiweza kujua siri ya nguvu zake ukatuambia, tutamkamata, tutamfunga, lakini wewe, kila mmoja wetu, mishi walikuwa wangapi, atakupatia fedha 1,100, 1100. Check this out. Delila alipokutana na Samsoni hakuwa anajua kwamba Wafilisti watakuwa na interest naye. Jamani, nakaribia kumaliza, unajua eh? Nakaribia kumaliza mahubiri. Unasikia ima? Samsoni mnadhiri wa Bwana amekoroga. Katika kukoroga kwake amesha koroga koroga, lakini bado Bwana, neema ya Bwana, mnanisikia? Bado neema ya Bwana ilikuwa juu yake. Hapa huyu mtu aliyejulikana sana kama Samsoni, nchi nzima ilikuwa inamfahamu, alikuwa anaogopwa. Huyu mtu maarufu anakutana na Delila. Delila kwanza anajiona very special, si ndio? Lakini the moment Wafilisti wanasikia kwamba Delila ameconnect na mtu maarufu nanisikia? Na wao wakawa na interest na Delila. Naomba utulie na malize, eh? Unaona jinsi ambavyo wewe ukiconnect na mtu maarufu, hata kama nilikuwa nakupita kwa sababu na ajenda zangu, nikisikia tumeconnect na mtu maarufu, hey, dada nani hivi, unajua sijakuwa na siku nyingi sana, yaani unajua mimi nakufurahiaga tu. Mwongo mkubwa wewe. Yaani siku zote hizi unisemeshaji leo Kuna watu wengine anajifanya kwamba umsamehe, anapenda kuwa na urafiki na wewe kwa sababu amekuona Bwana anointing imeku.
Pandisha.
Wakamfuata Delila, lakini kwa sababu walijua ameconnect na Samsoni wanayemtafuta, wakamwahidia hela nyingi. Delila akaanza kuwaza, nimeconnect na mtu maarufu, lakini hii pesa ni nyingi. Delila
Kuona ile value kadadiosha.
akapoteza kuona thamani ya aliyeconnect naye na pesa, akaona pesa. Hivi jamani, mnajua pesa ina nguvu sana. Kuna wengine hapo wanawaombea, Bwana akikubariki usinisahau.
Never that.
Mwangalie jirani yako, pastor amesema utakapobarikiwa usimsahau.
Never that.
Delila akaingia kazini. Namaliza kwa kusema kwamba kuna vitu kadhaa vya kujifunza kwenye habari ya Samsoni.
Ndio.
Samsoni ana connect na Delila, lakini story inavyoisha, Samsoni anapoteza macho, anakamatwa, anapoteza macho kwa sababu ya kosa hili, kuconnect na mtu wrong. Sasa unajua Delila alikuwa anavutia
Alikuwa mzuri sana.
jamani, si mnajua Delila alikuwa anavutia?
Sana.
Akina mama msijibu, akina baba na Dimu akiwemo.
Kabisa. Alikuwa na nywele hadi huko.
Dimu anajaribu kuelezea vizuri. Kuna wadada akiwa ametuliza, amevaa vitu vyake. Hapa tunaongea tu ukweli, si ndio?
Ndio.
Mimi huwa sipendi uongo uongo. Mtu akipendeza ni mzuri, si ni mzuri tu.
Kabisa.
Unajua wakati mwingine unaweza kuwa mzuri sana, umependeza sana, mtu anapata wivu kukusifia.
Sawa kina Maria.
Kuna walokole wenzangu, ndugu yangu Ima, anaweza kukutana na msichana akapendeza, akageuka akasema, kitu gani hicho? Lakini ndani ya mind akipata kona iliyotulia kwa peke yake, si ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo Samsoni akawa ameconnect na mwanamke mzuri sana, asijue ya kwamba hata kama uzuri wa nje unavutia, lakini ameconnect na kitanzi kinachokwenda kung'oa maisha yake. Just because somebody looks beautiful on the outside, it don't mean that it is my blessing. Just because mtu anaonekana ni mzuri nje, haimaanishi kwamba huyu atanipeleka nakokwenda. Bwana ametuletea watu ambao wanatakiwa kutusaidia kwenda to our destiny. There are destiny helpers. Sema destiny helpers. Destiny helpers. Lakini pia kuna destiny killers. Nasema kuna destiny killers. Delilah was a destiny killer for Samson. As beautiful she was, as wonderful she was, she was a killer for Samson's destiny. Mungu atusaidie na watu tunaoconnect nao.
Kweli kabisa.
Unaweza ukatafuta mume au mke ukasema nimepata kitu, kumbe umepata balaa. Sema balaa. Tamka vizuri kama una uhakika, sema balaa.
Pata bomu. Pata bomu.
Mungu atusaidie sana. Sasa nisome maandiko mpaka mwisho, maanake muda umeenda sana, nataka nimalize hii kitu hii. Katika maisha ya Yesu, nisikilize kwa makini.
Ilipofikia mahali alipohitaji watu wa kufanya nao kazi, alianza kuwachagua. Mnanisikia?
Ndio.
Akawa anaenda, anaangalia, ana connect in the spirit, anasema wewe. Anatoka anaenda mji huu, anaangalia, ana connect in the spirit, anasema wewe. Akawachagua watu very very committed 12 kwa mkono wake mwenyewe. Mpaka leo swali analijibu Mungu peke yake. Kwa nini Yesu na uwezo wake alimchagua Yuda? Tunaweza kumwita Yuda kawa destiny killer wa Yesu, lakini bado ilikuwa tayari imeshakuwa programmed mbinguni.
Ya kufanya kazi yake.
Hakuna mahali maandiko yanasema Yesu alijua amemchagua atakayem. Nataka kuamini kuna mahali Samson alikuwa analia na kujuta kwa nini aliconnect na Delila. Ni ujinga mkubwa sana Bwana akikuwezesha kumuona destiny killer na bado ukaendelea naye mbele. Nitarudia tena, ni ujinga uliopita kipimo unapoweza kupata neema, unapopata neema ya kumgundua destiny killer na bado unaendelea naye mbele, atakufyeka. Mnanisikia? Atakufyeka. Maandiko yanasema mshtaki wako Ibilisi kama simba aungurumaye anatafuta tafuta mtu ammeze. Destiny killer hachezi, destiny killer hachezi, atakufyeka. Ukipata neema ya kugundua destiny killers, you got to cut them out quickly. Ukigundua umeconnect na mtu ambaye atakuharibu, ataua future yako, toa moja kwa moja na mara. Inua mkono juu. Nataka useme, nasema kata. Ukikutana destiny killer una, ukikutana destiny killer una, ukikutana na destiny killer una, ukimgundua destiny killer una, sema. Kuna wengine unazungumza lakini ni kama hujui unazungumza nini. Unajua kuna watu wengine anapataga nguvu za kukata akikatwa yeye halafu akaponea chupuchupu. Kuna hao wanyama na bulu akiwemo, ukimkosakosa hivi, naongea na watu,
Ndio.
We think, Pastor, we don't care.
ukimkosakosa yule mnyama akajua umemkosa, anasema mbogo.
Anakufukuza.
Ukimkosa akigeuka anakuwa amedabo hasira. Yaani kuna wengine wetu mpaka kwanza ukosoekoswe
Jesus.
ndipo unajua kumbe huyu jamaa anataka kunimaliza. Ulikuwa wapi? Alikuwa hachezi. Mungu atusaidie sana. Ukikutana na destiny killer ukapata neema ya kumgundua, kwa sababu destiny killer ni professionals. Destiny killers wa kisasa ni professionals. Ana smell vizuri, anavaa vizuri, unaelewa eh? Ananukia vizuri au ana smell vizuri. Anajua kuongea maneno sahihi ambayo inabidi uyasikie. Maneno ambayo hupaswi kuyasikia hayatumii. Kwa hiyo kumgundua ni mpaka neema ya destiny killer. Anajua kukupa zawadi sahihi. Kwa sababu bwana, urafiki ambao hauna zawadi ni urafiki kweli huo? Hata urafiki tu wa kawaida. Tumekuwa na urafiki na Dimo kwa muda mrefu sana. Haleluya.
Sawa basi.
Mara ya mwisho nimepata
Unaona?
Upako.
Haleluya.
Upako, upako pasta.
Haleluya. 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 Mara ya mwisho nimepata zawadi kutoka kwa Dimo. Ngoja tutaongea ofisini tuangalie ilikuwa ni lini. Bwana asifiwe. Lakini destiny killer wanajua just right gift. Just perfect. Na kila mara anakuwaza wewe. Mnanisikia? Tena ukichumbiwa na destiny killer ndio hatari. Manake destiny killer akikuchumbia akakupiga kisi mbili tatu, akabandika na pete. Halo. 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 Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ukikutana na destiny killer mzuri. Mnanisikia? Ukikutana na destiny killer mzuri ambaye ni mtaalamu, anaweza akakufuru. Naweza kutumia mic ya kawaida. Anaweza akakufuru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukikutana na destiny killer mzuri anaweza akakufuru kweli. Maombi yangu leo ni Bwana atuwezeshe kuweza kuona, na tunapoona tunachukua hatua. Bwana anaweza akakushitua mara mbili, mara tatu, na mtu mwingine unaweza kushtuliwa mpaka mara 10, bado unaishi kwenye denial. Mwanadamu jamani, Mungu atusaidie sana, si ndio? Si ndio? Na Bwana anapo connect na your destiny helper, acha ujinga. Mwambie jirani yako acha ujinga unapokuwa umeconnect na destiny helper, destiny pusher. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Leo nataka kumaliza kwa kusema kwamba tusiwashangae, ni mixer mpya. Ni mixer mpya inasumbua sana. Bwana asifiwe. Ni mixer mpya inasumbua sana, ni ya kisasa mno, na imetokea ya kisasa sisi tukiwa bado hatujawa waki. Kwa hiyo si ndio hivyo Ima? Alafu Joe ana hekima, anakimbia mapema zaidi kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini Joe na Ima wanajaribu kuifanyia kazi, kuendelea kuisoma zaidi. Ina lugha ambazo hatujazoea, kwa hiyo inachukua muda kuweza kusoma na kuelewa. Mungu atusaidie. Leo nataka tumalize nikukumbushe, Bwana anapokupa neema, sema neema, ya kuconnect na destiny helper, acha nini?
Neema. Ujinga.
Na Bwana anapokufungua macho akakuonesha destiny killer, umeshakaa naye miaka miwili, mwaka mmoja, unaona kabisa huyu lazima uingie magotini umwambie Bwana, is this easy or this is not? Mnanisikia?
Ndio.
Narudia tena. Ukikutana na mtu ambaye unaona huyu anaweza kuwa destiny killer, lazima utafute Mungu muulize, is this easy or is this is not? Kinaeleweka Kiingereza hicho, ndio? Si ndio? Kwa sababu usipopata nafasi ya kumwambia Mungu azidi kukufungua macho, utakuja kushtuka una miaka 50. Unasema mimi nimeamua kuanzia leo namuacha, maana kwamba amenisumbua, lakini unatembea hivi. Too late.
Mwangalie mwenzako mwambie, Wakati una nguvu ya kuhubiri Injili, Bwana ameweka upako wa kuwa mwinjilisti. Ulikuwa unacheza cheza, unacheza cheza, unapoteza muda, unacheza na majinga majinga. Sasa uzee unakwenda, sauti sio nzuri tena, nguvu hamna. Unasema mimi kuanzia leo sasa simtaki. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Nimesema Bwana atusaidie sana. Nimesema Bwana atusaidie sana. Samsoni, maandiko yanasema kwamba yule mwanamke akaweza kwa sababu tayari kulikuwa kuna ofa ya pesa nyingi, akaweza kuemploy technique mbalimbali, sema technique mbalimbali. Samsoni akaanza kupigwa technique mbalimbali, anapigwa kisu huku, anageuzwa huku, anagongwa pika, anageuzwa huku, anapigwa huku, anageuka huku. Huyu sio alikuwa sio ni Pentecost, sio alikuwa ni nani sijui. Akapigwa pi pa po pe, sema pi pi po pa. Akapigwa pi pi po pa, hajakaa sawa. Maandiko mstari wa 16, mstari wa 16 unasema Samsoni, haleluya, haleluya. Usicheze na professional destiny killers. Usiwacheze. Unapigwa pi pi po pa, akili imetoka. Unaweza ukauza nyumba si. Haleluya. Tena destiny killers wengine anajua kunena kwa lugha, anakupiga ndandandamboso, unainua mikono juu unasema ni wewe, hakuna kitu. Sema hakuna kitu. Sema hakuna kitu. Piga Mungu makofi. Be careful, be careful, uwe mwangalifu. Mungu atusaidie sana tupate macho ya kugundua destiny killers. Huyu Samsoni akaendelea kuzubaa kwa muda mrefu akicheza cheza na destiny killer. Jamani, ukimgundua destiny killer usipoteze muda naye. Kilichomkuta Samsoni, he spent too much time playing with the destiny killer. Woo, I'm preaching good today. Come on, come on, somebody. I'm preaching good today. Mama has come. She want to take over from here.
Wakati pastor anaendelea kusema kuhusu destiny killers, and I pray in the name of Jesus that your mind, your spiritual mind will be healed. When he's talking about spiritual killer, many times tunamwangalia mtu wa outside.
Come on.
Tunamwangalia Delila.
Come on.
Lakini hatuangalii ile tamaa ambayo Samsoni ilimpeleka kwa Delila.
Come on now.
Kwa hiyo destiny killer can be inside of yourself.
Jesus. Jesus.
Destiny killer, it can be your own desires.
Jesus.
Matakwa yako wewe mwenyewe.
Jesus.
Tamaa yako wewe mwenyewe.
Jesus.
Samsoni asimshangae Delila alipenda pesa. Na yeye alipenda nini kwa Delila?
Ha.
Kile kilichompeleka kwa Delila ndio kilimfanya Delila naye akapelekwa kwenye pesa.
Kanenama.
Samsoni alikuwa anatamani kile kilichokuwa ndani ya Delila, na Delila naye alikuwa na tamaa yake.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo these desires that tunazo, hamu, matakwa tulio nayo ndio yanatupoteza.
Jina la Yesu.
Unamwona binti amejazwa na Roho Mtakatifu, amejawa Mungu, anakwenda kuolewa na mtu ambaye hamjui Mungu. Ni tamaa yake yeye mwenyewe imempeleka.
Tusaidie. Tusaidie Yesu.
Unamwona mtu yuko so anointed, anakimbiza wanawake, ni tamaa yake yeye mwenyewe.
Tusaidie.
Kwa hiyo kwa maana nyingine, kila mtu akae chini angalie ni tamaa gani ambayo inanipeleka nje ya Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Ni ubaya,
Kwa jina la Yesu.
ni kupenda kushindana.
Kwa jina la Yesu.
Tunakuja nyumbani mwa Bwana ili nyumba ya Mungu iwe sawa sawa.
Come on somebody.
We have to come kutiana moyo,
Come on somebody.
kumkamilisha mwingine.
Come on.
Thank you Jesus. I gotta say this. Kama kanisa la Mungu linateseka leo ni kwa sababu ya spirit of competition. Thank you Father.
Come on.
Kama kanisa leo linashindwa kuwa kanisa ni kwa sababu ya spirit of competition. Kama ndoa leo haziwezi kusimama ni kwa sababu mama anatoka kama baba. Baba naye anashindana na mama. Ndio maana kunakuwa hakuna utaratibu wa tabahasataya. Kunakuwa hakuna utaratibu nyumbani mwa Mungu. Huyu akiprophesy na huyu mwingine anataka kuprophesy. Huyu akimsaidia mchungaji, huyu mwingine anakasirika. Huyu akifanya kile, huyu anafanya kile. Kuna competition. Jichunguze ni kitu gani kinakusumbua.
Mchungaji akinunua Cadillac na unataka Cadillac. Wewe umeyapitia mchungaji ukajua mapepo yanayomshinda mchungaji. Utachukua Cadillac utashindwa kuilipia, itakuwa possessed. Koramashantarabakataya. Hey.
Jesus, help us. Help us.
Competition spirit. You can't be like me. When I was little, my mom and daddy died. You have your mom and your daddy. Who do you think you are? You become like me. I lost everybody in my life. Think before you want to compete with somebody. When we come in the house of God, we have to have a right mind.
Come on.
We don't walk with our right minds.
Come on.
I think today I can be like Rehema. How? How?
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jesus. So tunapoondoka asubuhi ya leo, tusimwaze Delila yuko nje ya nyumba. Delila yuko nje ya nyumba yangu. Delila yuko ndani yako. Hiyo roho inayopinga matakwa ya Mungu, hiyo roho ambayo Mungu akwambia nenda kushoto na kwambia nenda kulia, hiyo roho ulio nayo, tamaa ulio nayo, hey, tamaa iliyo ndani yako. Biblia inasema ya kwamba Bwana hamjaribu mtu, bali mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, akidanganywa na kuvutwa. Unafikiri tamaa inakupeleka wapi? Inakuvuta. Jesus, Jesus, precious Jesus. My God, my God, I'm sorry. I didn't mean to overtake this. I didn't mean to do that. But I want to remind you.
Come on.
Kilicho ndani yako ndo kinakumaliza.
Jesus.
Biblia inasema ya kwamba nyumba isiyoweza kustand inside ndo inakuua. Unafikiria watu wa nje wanaweza wakalimaliza hili kanisa? Hawawezi. Watu wa humu ndani ndio wanaweza kutumaliza sasa. Kwa hiyo tamaa, tusiangalie tamaa za nje. Destiny killer is inside of you. That's why when you get saved, God will give you the Holy Ghost. The Holy Ghost will go and sit inside of you. So anapokaa ndani yako, anaanza kuiua ile desire. Anaanza kuua ile destiny killers ambayo iko ndani yako wewe mwenyewe. Mungu alibariki neno lake.
Everybody stand, everybody stand. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Mungu wangu
Baba yetu na Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ambao unasema ya kwamba umetupa the spirit of revelation and the spirit of knowledge of your word, oh God. We thank you for the word that you have given us today. Your word saying that your word will set us free. And we thank you for the freedom that you have given us, oh God. In the name of Jesus, I set the spirit of freedom right now. In the name of Jesus, I pray that you set us free today. In the mighty name of Jesus, every desire that's not you, oh God, everything that is not of you, oh God, inside of our lives today. In the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, waguse watu wako asubuhi ya leo, wafunike kwa damu yako Bwana.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Neno hili lisidepart from their lives, oh God.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
The name of Jesus.
Tunaiweka siku ya leo mikononi mwako Bwana, ukaifunike kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Tunaomba na kukushukuru. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hili neno la leo is very powerful. I don't know kama mmelielewa, lakini it's very powerful. Because the enemy akikosa anything inside of you, hawezi kumaliza. Biblia inasema hivi, wakati shetani amemjaribu Yesu, Biblia inasema Yesu alimshinda kwa sababu inside of Jesus he didn't have anything of the devil. Si mnanielewa? Have you noticed? Unapoteza uhuru wako mtu akikujua sana. You have power wakati hujatembea na mwanaume ya kumwambia anything I don't want it, I will not come. Lakini once ametembea na wewe, power ile ina shrink. He knows you by now. What are you going to tell him? The devil, nimetoa mfano kwa sababu ya the devil. Once he knows you and he plays with you, what are you going to tell him? Until you get authority from God. That's why when we walk with God, any time, kila wakati, I have this tabia. Every time I woke up in the morning, namwambia God, wash me. Labda nilipokuwa nimelala somebody alirusha kitu kikaingia in my spirit. Lakini when I woke up in the morning, I said, God, wash me, cleanse me, help me. And every time a thought ambayo inakuja, wazo ambayo inakuja sio la Mungu, rebuke right there. Kwa sababu we are not angels. We will sin against God. Basi usikubali kukaa na dhambi for so long. Rebuke it. Say, I will be able to walk with God again. In the name of Jesus. Take authority. Chukua mamlaka Mungu aliyokupa. Yatumie kisawasawa mpaka utakapoingia kaburini. Hallelujah. Mungu awabariki. Thank you, Jesus. Glory to God. I feel fire in my bones, Mungu wangu. Jesus. Hallelujah. Matangazo tuliyokuwa nayo leo. You Hallelujah. Okay, Jackie atakwenda kutangaza matangazo.
Amen.
Glory to Jesus. Tunaweza kukaa, tunaweza kukaa. Glory to Jesus. My God. My God, my God. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu, msaada wetu wa karibu. Kwako ni kimbilio letu, wewe kivuli chetu, wewe ni mwamba wa karibu. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord, everybody.
Hallelujah.
What a powerful word tonight. I mean, this afternoon. I hope we all have received it and will work on it.
And see who our destiny killer is. Mama, that was powerful to search ourselves and see what desires that we have in our heart and our spirit that is blocking us from going forth. So thank you so much for reminding us. It's very easy to point fingers, saying that that's a destiny killer, that's a destiny killer, not knowing that you are a destiny killer yourself. So thank you so much, and God bless you. God bless you, Baba, for the powerful word.
Amen.
Okay, I know a lot of people are on vacation today, so we'll try and post this on Facebook, on our WhatsApp group as well. But the announcements that we have is, of course, it's a reminder for to watch over our kids, to make sure that the kids are not going outside that door without a grown-up. If they need to use the bathroom, to make sure that there's an adult following them. Secondly, it's a reminder, no beverages are allowed in the sanctuary except for water, so please be mindful of that. And concerning our picnic, we are sorry that it has been a little bit ambiguous as to when the picnic date will be, and because we had a visitor, Pastor Grace, so we had to change the dates. Our pastors had to change the date of going on vacation to accommodate them. So it would have been hard to have a picnic yesterday, because yesterday is when they came back and they were so tired. So first of all, on behalf of the pastor's office, I would like to apologize for the ambiguity. Some people knew there was no picnic, some people didn't. But we have changed the picnic date to August the 5th, which will be next Saturday. I will need your participation. I will need ladies to cook a snack or something. So I'll reach out to the ladies. I'll reach out to all the ladies for the men. Please help us with soft drinks, of course, water, juice, and soda, whatever you can bless us with, we'll appreciate. So picnic is next Saturday. We will be discussing on who's going to hold the spot for us, because the spots that we could have been able to book in advance were already booked. So I'll be reaching out to a few of you. Gima, I'll be reaching out to you. Muki, I'll be reaching out to you. And I'll be reaching out to the people who are not here. Kakaima and Kaka Joe as well. I'll be reaching out to in assistance on how we're going to schedule it to hold our spots. And it's in the same place, Blendon Woods. So the picnic will be at Blendon Woods. But I will make sure I send all the communication via WhatsApp throughout the week to remind each other. The other reminder, we're still taking names for people who want to be baptized. Please see Dada Gladys. We'll know later what date of the baptism will be. Once Pastor confirms that, I will let you all know. And I'll try, I mean, okay. Another reminder is concerning weekly meet service. We'll be here Tuesday at 7:30. Please, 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 we ask everyone to join us. No, it's a powerful moment of a word and prayer. Let's unite to come here in the house of the Lord and raise our voice in behalf of each other, on behalf of the church, on behalf of our pastors. And the last announcement that I have today is, of course, drinks. If you feel like blessing the church with water, soda, or juice for the kids, please feel free to do so. That's it. That's it for today. God bless you, everybody. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuongezea tu picnic jamani ni Jumamosi this coming week, Jumamosi inayokuja. Ni wangapi Jumamosi ijayo tutakuwa tuko busy hatuwezi kuja? Kuna mtu yote ambaye hapa ndani anaona Jumamosi hawezi kupatikana? Wote hapa Jumamosi tutapatikana. Tunataka tu kuwa na muda. Mama Facebook Live tunawashukuru sana Facebook Live, Mungu awabariki sana. Tutaonana tena kipindi kijacho. Remember to share this message on Facebook. Remember to share this message on Facebook. God bless you. Bye bye.